Awali ya yote tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha hapa, na baraka hii ya mvua ambayo inaonyesha huko nje ni jambo jema, tumekutana hapa. Kwa hiyo kubwa zaidi ni kuzungumza mchezo wetu wa kesho ambao uliahirishwa. Kwa hiyo tunacheza kesho dhidi ya Polisi. Maandalizi yote ya kucheza na timu nzuri ya Polisi yamekamilika na tuko tayari kucheza mchezo huo kesho.
Mwalimu yuko tayari na maandalizi yako vizuri. Karibuni kwa maswali.
Sawa, mwalimu, mchezo umekuwa kama vile kukamilisha ratiba kwenu nyinyi, benchi la ufundi mnaupa uzito gani? Lakini vile vile baadhi ya wachezaji tunaweza tukawakosa kwa mchezo.
Kwanza kabisa huu mchezo unawepo umuhimu kwa sababu ni mchezo wa ligi na upo kwenye ratiba na ni mechi muhimu sana kwetu kwa sababu ni mechi ambayo ili tuonekane kwamba tumeishiriki ligi ya NBC vizuri ni lazima mchezo huu kuucheza, sio? Kwa hiyo tunaamini itakuwa ni mechi ambayo itakuwa na ushindani kwa sababu ya mahitaji tofauti. Mahitaji ya kwao na mahitaji ya kwetu. Sisi tumejipanga kwa sababu tunajua ni mechi ambayo ina umuhimu wa kipekee sisi kama technical bench kuhakikisha kwamba tunamaliza ligi hii vizuri. Kwa hiyo utaona umuhimu wa mechi ile jinsi ulivyo. Yale ya kwao siwezi kuwasemea, nitasema ya kwetu kwa sababu ya kwetu sisi ni kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri katika mchezo wetu wa leo, waamini wa kesho, kumaliza vizuri katika kumaliza hii ligi yetu ya NBC Premier League. Kwa hiyo ni mechi ambayo tunaichukulia umuhimu wa kipekee na maandalizi ya kucheza mchezo huo wa kesho yamekamilika vizuri.
Swali la pili, karibu.
Sema yalikuwa mawili kwa moja, kuna wachezaji ambao mnaweza kuwakosa katika mchezo.
Kwa sababu mchezo wenyewe ni kesho na sisi ni binadamu. Pana masaa zaidi ya 20, zaidi ya 15 hapa. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba kikosi ambacho kiko mazoezini kiko tayari kabisa kesho kuitumikia Simba, kwa sababu moja ya majukumu ya mchezaji akisajiliwa na timu yoyote ile ni kutimiza wajibu wake kwa kuitumikia timu ile kucheza. Kwa hiyo wachezaji ambao tutawakosa nafikiri ni Chama ambaye ana adhabu ya kutokutumikia kucheza michezo mitatu ya ligi, alafu Kanoute vile vile kwa sababu ana kadi mbili ana kadi tatu za njano ambayo hataweza kucheza mchezo wa kesho. Waliobaki wote Mungu atakayemjalia kesho kuamka salama, wako tayari kuitumikia Simba kesho.
Karibu.
Mwalimu, nikushukuru mbali sana na swali hilo, lakini swali langu ni kwamba tunajua Simba hana cha kupoteza kwa sababu amesha malengo yote ambayo anahitaji
Ndio.
ameyakosa, kwa maana sasa hivi hata ligi ikimalizika sasa hivi atabaki nafasi ya 4.
Ndio.
Kwa hiyo swali langu ni kwamba tutarajie mabadiliko ya kikosi, kwa maana wachezaji ambao hawapati nafasi ya kuanza mara kwa mara tutarajie katika mchezo wa kesho kupata nafasi hii.
Ndio. Una swali zuri, lakini nataka nikwambie kitu kimoja tu. Kupata nafasi ya kucheza inategemea na mechi yenyewe na uzito wenyewe na performance yako kwa kweli. Lakini kuhakikishie tu kimoja kwamba wachezaji wote waliosajiliwa na Simba jukumu lao kubwa ni kutumikia Simba. Haijalishi utacheza leo, umecheza jana au utacheza kesho. Kwa hiyo mchezaji yoyote ambaye amesajiliwa na Simba kesho ambaye atakuwa yuko tayari kutokana na mpangilio wetu atavaa gwanda la Simba na atatumikia Simba. Haijalishi alishacheza au hajacheza. Lakini kubwa ni kwamba kwa kuwa ni wachezaji wa Simba, kuitumikia Simba ni haki yake. Kwa hiyo nikuhakikishie tu kwamba wachezaji watatumika kutokana na mpangilio wetu sisi wenyewe na mahitaji yenyewe ya mchezo. Lakini wachezaji wote waliosajiliwa na Simba watapata nafasi ya kucheza.
Swali, karibu.
Mwalimu, labda nikupongeze pia nina swali langu katika kuelekea kutokana na namna unavyocheza.
Ndio.
Simba ni moja ya timu ambayo inatengeneza nafasi nyingi sana inapokutana na wapinzani.
Ndio. Ndio.
Pia katika nafasi nyingi wanazozitengeneza wamekuwa wakiwa wanatumia kuhusili nafasi chache sana katika mchezo mzima.
Ndio.
Tukirejea mchezo dhidi ya Ruvu Shooting, tuliona mnaweza kusili kipindi cha kwanza, lakini magoli yamekuja kupatikana katika kipindi cha pili, licha ya kuwa nafasi nyingi zaidi
Ndio.
Kama mimi swali imekaaje mnakutana na mechi ambazo mmeshindwa kutumia nafasi zenye nyingi kuweza?
Ni kweli, unajua siku zote hitimisho la kutengeneza nafasi ni kutumia nafasi vizuri. Kutokana na swali lako, ni kweli inawezekana kwa namna moja au nyingine, sio kila nafasi unayotumia, sio kila nafasi unayotumia basi unayotengeneza utaitumia. Ukweli ni kwamba hata ukija kwenye historia yetu sisi tushafunga mtu goli 8, tushafunga mtu goli 7, tushafunga mtu goli 5, tushamfunga mtu 4, 5, au sio? Kwa hiyo ukija kwenye uhalisia, sehemu kubwa ya nafasi tulizozitengeneza tumezitumia vizuri, ukiacha zile mechi zingine ambazo baada ya kufunga goli 5 mkafunga goli 3, lakini usipolizika kwa kidogo, hata ukipata kikubwa hutalizika. Lakini ukweli ni kwamba ni kweli, na ndio maana tunapomaliza mchezo tunakwenda kufanya majumuisho ya mchezo wenyewe. Kuna mazuri na mapungufu. Yale mazuri huwa tunayafanyia kazi yale mazuri zaidi, na yale mapungufu kama hayo uliyoyasema huwa tunayafanyia kazi ili wakati mwingine tukitengeneza nafasi kama hizo kuzitumia vizuri, kama wakati mechi zingine huwa tunazitumia vizuri.
Mwalimu, pia tunarejea mchezo dhidi ya Msuti. Mlifanya sabu ya mapema zaidi katika kipindi cha pili baada ya kurejea kwake Osman Sakho na kuweza kufunga goli mbili kuweza kutoa assist ya mchezaji Mutaka.
Ndio.
Naona mlikuwa wazito sana katika kipindi cha mechi tano za nyuma za kufanya mabadiliko ya mapema zaidi. Leo mabadiliko ya mapema yanaleta positive results. Hii imekaaje katika
Labda nikwambie kitu kimoja. Wachezaji wanaovaa jezi kwenye mechi ni 20. 11 wanaanza na 9 wanakuwa ni substitutes. Kutokumbadili mtu au kubadili mtu sio dhambi. Halafu kufanya substitute sio fashion, kwa sababu wale wanabadilisha na wewe unabadilisha. Sio nguo ile. Unabadili kutokana na mahitaji yaliyopo au kilichojitokeza. Nimempanga Mgunda, naona haperform vizuri. Sasa nimpange yule tena yule Boimanda aingie akachukue nafasi yake akafanya vizuri. Na hayo yote unakuwa umemtayarisha mtu wapi? Kwenye mechi, kwamba nitaanza na fulani, ikitokea hili ikiwezekana basi nitamuingiza mtu mwingine. Lakini niliyemuingiza anafanya vizuri na mambo yanakwenda, kwa sababu si lazima kufanya substitute. Kwa hiyo na substitute haina muda, na kutokubadili na kubadili sio dhambi.
Swali la mwisho.
Mwalimu, labda niwapongeze Simba, mmekuwa katika kiwango bora licha ya kutwaa ubingwa wa ligi kuu ya NBC. Moja ya timu ambayo imefunga magoli mengi, moja ya timu ambayo imepoteza michezo michache.
Naam.
Kuelekea msimu ujao, tutarajie Simba namna gani?
Kwanza yale yote nashukuru kwa shukrani zako. Na nafikiri kwa namna moja au nyingine lile swali lako lile la kwamba hatufungi magoli mengi utakuwa umejijibu wewe mwenyewe, kwa sababu ni moja ya timu ambayo imefunga magoli mengi. Nakushukuru sana kwa hilo. Lakini kubwa ni kwamba tutapokuwa tumemaliza hii mashindano haya, baada ya mechi ya kesho kuna mechi nyingine ya Ijumaa na Coastal Union. Sisi pamoja na technical bench nzima na mwalimu wetu, chief coach wetu Robertinho, tutakaa kutathmini kwamba tulifanya nini, tuliteleza wapi, kwa nini tuliteleza, kwa nini tulishindwa kufika malengo. Naamini baada hapo tutatoka na majibu ambayo tutayapeleka kwenye uongozi kwamba tunahitaji hiki, tunafanya hivi, tunafanya ili Mungu ajalie hapo salama inshallah katika msimu ujao tufanye vizuri na mwisho yote tufike kwenye malengo ambayo tutakuwa tumejiwekea. Ukweli ni kwamba Simba kama Simba tayari wamekwisha malizana na mchezaji Okrah. Kwa hiyo katika wale majeruhi, pamoja kwamba ni kweli ni majeruhi na alikuwa asingeweza kucheza kutokana na majeruhi, lakini taarifa sahihi ni kwamba pamoja na majeruhi yake wameshamalizana na Simba. Kwa hiyo sasa hivi ni mchezaji ambaye si mchezaji wa Simba. Nataka niliweke hili sawa ili sije nikaleta sintofahamu. Kwa hiyo nataka niliseme hili niliweke wazi tu kwamba mchezaji sasa hivi Okrah si mchezaji wa Simba tena, wameshamalizana vizuri, wamepatana kama walivyopatana na wameelewana. Kwa hiyo tunamtakia kila laheri kule anakokwenda. Asalamu alaykum.
Asante sana.
Blaza, nikwambie ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha advertising.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe huyu.
Wewe, wewe.